Majani. Umetulia. Unapendeza kwa kweli.
Nitakuja kuning'inia na hiyo shingo yako, utaamini mpaka dunia nzima itakuja kukusaidia.
Mimi nashukuru sana kwa kunisamehe na kwa kunipa nafasi nyingine ya kuwa na wewe tena. Kiukweli safari hii nakuahidi.
Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba, eti penzi mbona limenoga.
Tulia. Tulia, tulia, nitakupiga mbisu wa roho. Tulia. Tulia, nimekwambia watu wa simu.
Wewe ni baba usiompenda mwanao. Wewe ni baba usiosikiliza mahitaji ya mwanao.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Mwajabu, mimi nashukuru sana kwa kunisamehe na kwa kunipa nafasi nyingine ya kuwa na wewe tena. Kiukweli safari hii nakuahidi, yale yaliyo yote yaliyotokea nyuma hayatajirudia tena. Na sasa hivi nakuhakikishia, kabla sijafanya jambo lolote juu yako, nitahakikisha na uhakika nalo 100% kabla sijalifanya. Kiukweli sipo tayari tena kukukosa. Nakupenda sana Mwajabu.
Anderson, usije ukaniona mimi mjinga kwa kukubali kurudiana na wewe. Ila ukiendelea hivi vituko vyako, sahau kabisa swala la wewe kuwa na mimi. Alafu pia naomba ukitaka kutoka mimi na wewe, unipe kabisa pesa nishikilie mkononi kwa ajili ya matumizi ambayo tutakwenda kutumia kwa tunapoelekea. Maana sitaki kabisa jirudie ile kwa amejitokea nyuma. Alafu cha mwisho, mimi na wewe tutakuwa tunakutana hivi juu juu. Sahau kabisa swala la mimi kuja nyumbani kwako mpaka mimi nitakapojiridhisha kwamba umebadilika.
Hilo usijali mpenzi. Mimi ni single father anayejiamini. Na kuhakikishia safari hii sitakukwaza tena. Yaani yote yaliyotokea nyuma yatabaki kama historia tu, hayatajirudia.
Nashukuru kama itakuwa hivyo. Ila Anderson, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni msimamizi wa kiwanda cha matofali. Kama unakijua hicho kiwanda ambacho kiko hapo juu.
Viwanda viko vingi sana.
Kuna kiwanda kimoja kiko hapo juu juu hapo. Sasa mimi ndo msimamizi, yani ni kama manager. Wafanyakazi wote wako chini yangu. Na sio hicho tu, hivyo viwanda viko kama vitatu hivi. Na vyote mimi ndo msimamizi, na maana wafanyakazi wote wako chini yangu.
Sawa, nashukuru kufahamu hilo.
Najiona mwenye bahati kuwane, sio kwamba nimemroga, penzi limefika mbali mshanga, na mkeshe kwa kuropoka, kanilambisha asali tamu.
Penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Eti penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Eti penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Ah, singofaza mimi. Eti penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Eti Nataka wajue kama kweli unanipenda, niite baby, baby wangu. Na kama ukiniposti Snapchat, niite sweetie, sweetie wangu. Jamani, power power, naishi wa power. Woo! Penzi lako mizani mizito, naishi wa power.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria.
Hakuna furaha nzuri kama unaposamehewa makosa yako.
Unasema nini wa Maria?
Ungekuwa hujanisikia wala usingenisemesha.
Wewe unaona kuna mtu amesamehewa hapa? Au unaropoka ropoka tu? Na wale wako nikuto hujamaliza kudeki huko ndani. Ndio nitakuonyesha kwa nini popo ana mabawa alafu ni mnyama na anapaa kama ndege.
Baba Maria, na mimi nahitaji furaha kama wewe. Kila siku nakwambia unionyeshe mama yangu lakini hautaki. Wewe ni baba mbaya. Wewe ni baba usiompenda mwanao. Wewe ni baba usiosikiliza mahitaji ya mwanao. Hatutaelewana mpaka unionyeshe mama yangu.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani? Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe.
Afadhali nimekuona wewe mtoto, yaani bora nimekuona. Afadhali nimekuona. Leo huko mwenyewe nitakupiga kwa sababu katoto nikajeuri, nitakupiga nimekwambia.
Nipige, kwani nakuogopa kisa niko mwenyewe? Kwani unahisi mimi nakuogopa kisa niko mwenyewe? Simtegemee mtu, nipige.
Unajeuri sio eh? Nakuuliza unajeuri?
Ndio. Nitakuja kuning'inia na hiyo shingo yako, utaamini mpaka dunia nzima itakuja kukusaidia.
Yaani kitoto kidogo kama wewe kinifanye eti mimi dunia inisaidie kwa lipi labda nakuuliza? Kwa kipi dunia inisaidie? Yaani wewe mwenyewe hata mkononi hujai.
Una hakika gani sijai? Una hakika gani?
Wewe jeuri sio eh? Nakuuliza wewe jeuri. Mtoto mwenyewe hata mkononi hujai. Bado wenyewe unanuka maziwa mamako. Afu nipige, nipige, nikupige hiyo vipi? Nakupiga ndio kwa sababu adabu yako ni chafu.
Kama unajiamini nipige, maneno maneno tu mengi, hata huwezi kunigusa. Niguse. Nitakuonyeshia dawa, niguse hata kidogo. Niguse kama mwanamke kweli. Mimi ndio Maria mtoto wa Singofaza, niguse kama unaweza.
We mtoto we, kwanza naona wewe unanitafutia mimi kesi, unanitafutia balaa. Na kwa taarifa yako ndugu yangu, mimi umenikosa. Kwenye hilo umenikosa. Mpuzi mmoja we.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe.
Ndasole, sasa hivi kazi ni ngumu sana, zinapatikana kwa shida.
Ni kweli kabisa yani. Kazi sasa hivi zimekuwa adimu. Yaani isitoshe na hizi mvua mvua tena zinazonyesha. No. Yaani hapa sasa hivi kama mimi hapa sasa hivi, yaani ni mpaka nisubirie simu nipigiwe ndo nitoke.
Ni kweli.
Yaani bora hata nyinyi ambao hamna familia. Ila kwa mfano kama mimi mtu ambaye nina familia, niko na mtoto wangu hapa. Da, kiukweli ni changamoto. Maana mtoto anahitaji mahitaji mengi, si unajua?
Ni kweli.
Yaani kama hivyo mtoto akienda shule anahitaji hela, hajaumwa. Isitoshe mtoto wenyewe naye muhangaikia ndugu yangu. Yaani ni pasua kichwa vibaya mno. Yaani amekuwa mjeuri vibaya mno.
Acha kumsema mtoto vibaya. Mimi sijaona utukutu wa Maria. Maria ni mtoto mzuri. Sasa unaposema mtukutu, mtukutu ni nini?
Mdoe, huyu mtoto wangu ni pasua kichwa. Hivi unajua mtoto wangu ni mtukutu? Yaani mtoto ni mtukutu sijawahi kuona. Mdoi, laiti nikikuachia mtoto wangu ukae naye wiki hiyo moja tu.
Nakwambia utakonda, utanyooka hivi kama rula. Yaani utanyooka kama moja. Yaani hata wiki yenyewe utamaliza.
Acha kumsema mtoto vibaya. Alafu hivi uliniambia mama Maria yupo wapi vile?
Mdoe. Laiti kama ningekuwa najua mama yake na Maria alipo, unafikiri hata yote yangetokea? Maana ugomvi wangu mkubwa mimi na Maria ni anamtaka mama yake tu. Na mama yake huwezi kuamini aliondoka tangu Maria akiwa mdogo sana. Yaani aliondoka tangu Maria akiwa na mwaka mmoja. Tulipishana kauli akaondoka zake. Na sio hapa, tuliachania kijijini huko. Kipindi hicho kabla hata sijaja hapa, sijapata hichi kiwanja nikajenga kibanda kangu hapa.
Sasa ulishafanya jitihada za kumtafuta, kwenda kwa ndugu zake na kadhalika? Maana hii ni vita kali kati yako wewe na Maria. Na mimi naona Maria yupo sawa kumdai mama yake.
Yule mwanamke mimi kipindi naishi naye, huwezi kuamini sijawahi kupata bahati ya kujua ndugu yake hata huyo mmoja. Wala hata nyumbani kwao sijawahi kujua. Na kama ni swala la kumtafuta, huwezi kuamini nimeshamtafuta. Yaani nimeshamtafuta mpaka nikachoka. Yaani hata sijui nafanyaje rafiki yangu. Maana yani ugomvi mimi na huyo mtoto hautaka uishe. Yaani mimi namtaka mama yake tu, hamna kingine.
Pole sana rafiki yangu. Ila kosa kubwa ambalo umelifanya ni kuishi na mwanamke pasi na kujua ndugu zake au kwao. Ni kosa kubwa sana. Na haya makosa huwaga tunayafanya sana sisi vijana. Ila nikuombe kitu cha msingi, vumilia. Vumilie Maria. Huenda ule ni utoto. Mimi naamini akikua ataacha.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Tulia. Tulia, tulia, nitapiga mbisu wa roho. Tulia. Tulia, nimekwambia toa simu. Toa simu, nitakutema bisu ya shingo ujue. Toa simu.
Natoa.
Toa simu.
Natoa.
Changamka boya wewe. Tulia. Toa simu basi.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani,